Haya maisha ni kama vidole. Siku zote sisi watu hatuwezi kulingana. Ndio maana kuna watu waliofanikiwa zaidi, lakini kuna watu wenye hali ya chini na wengine ni wa kawaida tu. Humo barabarani tunapopita, tunakutana na watu wenye magari makubwa ya kifahari, majumba ya kifahari, lakini wapo kundi la watu wenye hali ya kawaida, lakini wapo watu wenye kundi la uhitaji ambao sisi tunakonsida kama ombaomba. Tunakutana nao wote barabarani. Leo nitazungumzia hili kundi la watu wanaoomba au kundi la watu wenye uhitaji. Wapo vilema, wapo watoto yatima, wapo wengine wamejaliwa viungo na kila kitu, lakini bado wanafanya haya mambo ya kuomba. Je, Mungu kakupa viungo vyote, kwa nini uombe? Lakini katika uchunguzi niliofanya nikaja kugundua kwamba kuna baadhi ya watu wanawatumia hawa watu wenye uhitaji kama mtaji, ili mradi wao waweze kupata kipato na chochote kitu. Hawa watu tunawadhibiti vipi? Na hili kundi la watu wenye uhitaji tunawasaidiaje? Haya yote nimezungumza katika session hii ya Beyond Talks with Anwar. Karibu uwe na mimi. Thank you very much. Dini, kabila ni njia tu, lakini utu ndo kila kitu. Ndo maana tunaambiwa tuthamini utu na ubinadamu kuliko kitu chochote. Leo hii tunakutana na wamama wengi barabarani wanaomba. Tunakutana na vilema au walemavu wengi barabarani wanaomba. Pia tunakutana na watoto wadogo wengi wanaomba. Wengine ni mayatima, lakini wengine sio mayatima. Wengine wazazi wao wako hai, lakini wazazi wao wengine wanaumwa. Wengine wazazi wao wako mikoani, lakini wengine wazazi wao wako barabarani wanaomba vile vile. Haya ndo maisha ya watu tunaokutana nao barabarani wanaomba. Lakini ni kweli hawa watu wana shida? Ni kweli baadhi yao ni wagonjwa? Ni kweli baadhi yao hawana uwezo ama wazazi wao wanaumwa? Au umekuwa ni mradi wa kunufaisha watu wachache? Hapa kati kulikuwa na tetesi zinajulikana na zinasikika kwamba kuna baadhi ya watu wanawatumia walemavu, wanatumia hawa watoto yatima, wanawatumia hawa watu wasiojiweza kama mtaji wa kuwatuma kuja kuomba pesa barabarani, kisha wakirudi wao wanachukua fungu kubwa na wao wanawapa kidogo. Kumekuwa na tetesi hawa walemavu wanaosukumwa kwenye wheelchair na kuomba barabarani, wale wanaowasukuma ndio wamewafanya mtaji hawa walemavu. Wanaomba barabarani wakiwa wanawasukuma, lakini jioni itakapofika yule anachukua hela kubwa, yule mlemavu anampa hela ndogo. Hivi kweli ni haki? Ni kweli nchi yetu tumekosa vituo vya kulea hawa watu? Ni kweli nchi yetu tumekosa watu wa kuwawezesha hawa watu? Lakini kinachoumiza zaidi, unakuta mtu ana afya, Mungu kamjalia miguu miwili, kamjalia mikono miwili, kampa macho, masikio, mdomo, lakini bado anakuja anaomba, anakwambia ana shida, hajala tangu asubuhi. Je, nchi yetu tunaelekea wapi? Hilo ni swali kubwa la kujiuliza. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitangaza kwamba hawa watu wote wakamatwe, wapelekwe kwenye vituo maalum, kwa sababu nchi yetu ina vituo vingi vya kulea wasiojiweza, wazee, wamama wasiojiweza, watoto yatima, watoto wasiokuwa na wazazi ama walezi, walemavu. Vituo vyote viko ndani ya nchi yetu, lakini hawa watu inabidi wakamatwe wapeleke kule kwa ajili ya kulelewa. Hicho kitu ni sahihi kabisa.
Kuna watoto pia wanaitwa watoto wa mitaani. Kwa kweli mtaa hauzai. Wanaoita watoto wa mitaani ni kukwepa jukumu la kumuita mtoto wa Juma. Hakuna mtaa unaojifungua, hakuna. Kwa hiyo agizo langu, ambao wanaomba, kamata wale. Kwa nini? Tumethibitisha ni miradi ya walio ambao sio walemavu.
Wale ambao sio walemavu ndio wamekwenda kukusanya kusanya kidogo walemavu, wanaanza kuwatembeza na vibaisikeli, mnawapatia hela, wanachukua wao wanaweka mfukoni, jioni wanamgawia yule shilingi 5,000 au 3,000, alafu ile hela kubwa ambayo wamepewa wanaondoka nayo. Ndio muone akili za watu. Kwa hiyo ulemavu sasa ni mtaji, wanakwenda kuwasaka huko vijijini. Kwa nitangaze rasmi. Kwa nini nasema haya? Mheshimiwa Rais ameboresha mazingira ya walemavu. Na ukienda hapa hapa Dar es Salaam hapa kuna kituo kikubwa kabisa cha kulelea walemavu. Zaidi ya trilioni 3 zimewekezwa na serikali kwenye vituo vingi vya hapa Tanzania. Hatuna sababu ya kuwa na watu tena wanaoombaomba. Uko wapi? Huko barabarani.
Lakini leo napenda kutoa ushuhuda mmoja. Mwaka huu mwezi wa pili nilipita maeneo ya Fire Kariakoo usiku mida ya saa 2:30, nikakutana na watoto wanne, mmoja yuko kidato cha kwanza, mwingine darasa la saba na wawili ni wadogo, makamu wa miaka 5 mpaka 7, hawasomi. Hawa watoto nimewakuta na madaftari yao, wamekaa pale wanasoma, ilhali wanaomba msaada wa kusaidiwa ili waweze kupeleka hela au chakula nyumbani wakawasaidie wazazi wao. Mimi nilisimama nikawauliza, kwa nini mko hapa? Wakanijibu, sisi tunaomba msaada kwa sababu hatuna uwezo. Wazazi wenu wako wapi? Wakanijibu, mama yetu ni mgonjwa, anaumwa, yuko nyumbani, na baba yetu alipata ajali, yuko nyumbani, ni mgonjwa vile vile wa miguu na mgongo. Nikajaribu kuuliza, wewe uko darasa la ngapi? Yule mmoja akaniambia kidato cha kwanza, mwingine akaniambia kidato cha saba, na mwingine wale wawili wakaniambia hawasomi. Iliniumiza sana kuona wale watoto wako pale barabarani wanasoma na madaftari yao ilhali wanaomba msaada. Kisaikolojia wale wamewekwa kwenye kundi la watoto wasiojiweza, na kisaikolojia inawaathiri kwa sababu washajijua kwamba sisi hatuna uwezo na sisi sio kitu katika jamii. Nikajaribu kuuliza, shuleni kwenu wanafahamu kwamba nyie ndo maisha mnayoishi? Wakanambia ndio, tukifika shule walimu wanatusaidia, wanatupa uji, wanatupa chakula, lakini tukirudi nyumbani mida ya saa 10 ndo tunakuja hapa mpaka usiku saa 4 saa 5. Kama tutapata hela ya nauli tutapanda daladala tutarudi nyumbani, na kama hatujapata tunatembea mpaka nyumbani. Na nyumbani ni wapi? Ni Mwembe Chai. Imagine hawa watoto wadogo wanatoka Fire Kariakoo mpaka Mwembe Chai usiku saa 4 saa 5, na ni watoto wa kike. Wanakutana na mangapi njiani? Wanakutana na watu wa aina gani njiani? Kweli inaumiza sana na inasikitisha sana. Ni kweli serikali yetu ina nia kusaidia hawa watu, ni kweli serikali yetu ina nia ya kupunguza hili janga katika nchi yetu, lakini kama kijana mpenda maendeleo, ningependa kutoa rai na kutoa ombi kwa serikali yangu kwamba tujaribu kutuma vijana, especially hawa wenye elimu ya social na community development, waweze kufikia hawa watu, waweze kufikia hili kundi, ili mradi waweze kuchunguza na kujua kama kuna ukweli ndani yake, kama kuna watu wenye shida kweli ama kuna watu wanaigiza, kama kuna watu wanawatumia watu ama kuna watu kweli wanahitaji msaada, kwa sababu tumekuwa easy kujudge na kuonyesha watu vidole, lakini uhalisia upo na umejificha. Hivyo serikali yangu, naomba tuwafikie hili kundi, tufikie hawa watu, tuweze kuchunguza na kujua ukweli upo wapi, kwa sababu wapo wanaotumika, lakini wapo wenye shida kweli na wanahitaji msaada. Lakini hii kazi sio ya serikali tu, bali hata mimi na wewe tuliojaliwa nguvu, pumzi, afya, akili na maono. Twendeni tukasaidie hawa watu, twendeni tukawashauri hawa watu, twendeni tukaplay part yetu katika kuhakikisha wanawezeshwa na kupata msaada, kwa sababu kiuhalisia wapo watoto wenye ndoto kubwa, wapo watoto wanaotamani kuwa watu wakubwa baadaye, lakini ndoto zao zimefungwa kwenye banda, mithili kama unamtunza simba ama kunguru ndani ya kibanda ili asiweze kutoka.
Lakini kiuhalisia, ukimpa uhuru na nafasi ya kufanya vitu, anaweza kuwa mfalme katika pori, anaweza kuwa simba katika pori. Hawa watoto wanahitaji msaada, twendeni tukawasaidie. Na imani kama umenisikia vizuri na umenielewa vizuri kabisa, hawa watoto mpaka leo hii bado wapo pale Faya, bado wapo mpaka leo, wanaomba mpaka saa 4 ama 5 za usiku, na ni watoto wa kike na ni wadogo na ni wanafunzi vile vile. Lakini swali langu kubwa nalojiuliza mpaka leo, pale ni City Center, serikali za mtaa hawawaoni wale watoto? Viongozi wa serikalini hawawaoni wale watoto? Lakini mimi na wewe tunaopita na tuna uwezo wa kuwasaidia, kwa nini hatuwasaidii wale watoto? Tunawaangalia tu. Haya mambo tusiyachukulie kwa uwepesi ama kwa kawaida, kwa sababu kiuhalisia tunapoteza taifa la kesho, tunapoteza vijana wengi, tunapoteza watoto wa kike wengi. Inabidi tuwe serious tukawasaidia hawa watu. Lakini serikali yangu, narudia tena, mlijitoa katika kuhakikisha mnapambana na hili janga la ombaomba na hawa watu wanawatumia hawa ombaomba kama mtaji. Basi tukafanye kazi kweli, tukasaidie hawa watu kweli, tukasaidie hili kundi kweli, kwa sababu kuna ndoto nyingi za watoto wadogo zinapotea, kuna ndoto nyingi za watoto wa hali ya chini zinapotea, na kiuhalisia wanahitaji msaada. Mimi nimeongea, mimi nimetoa mawazo, lakini naamini mimi na wewe ndo tuna kazi ya kuhakikisha haya mawazo yanafanyiwa kazi. Mimi ni Anwar Mohamed, the Professor. Till next time. Thank you.